So kuna hii story ya Maina Njenga ambayo imekuwa ikienda round na Wakenya tunaongea vitu nyingi sana kuhusu Maina Njenga. But what I can tell you is that Maina Njenga is just between two powerful people, the former president Uhuru Kenyatta and the current deputy president Rigathi Gachagua. Because when you look at whatever Maina Njenga is doing, anafanya mikutano na vijana wa Kikuyu. The same same men or the same kind of men wenye walikuwa wamemwendea kwa DCI wakati alikuwa ameenda kujibu zile maswali alikuwa ameitwa jibu, na wakidemand kwamba wanataka aachiliwe. Na ukiangalia kwa hizo mikutano, hao watu wanakuwa wakiimba nyimbo za kusifu Mau Mau ama za kukumbusha watu ama cultural songs zenye zinakumbusha watu kwamba wao ni Wakikuyu. Now, mark the word that wanaimba nyimbo za Mau Mau. Now, you need to understand that Mau Mau was not just a group of people ati wenye walikuwa wana fight for something. Mau Mau was rather a spirit that was fighting for liberation, and that name is used among the Kikuyus. It is basically a group that leads the Kikuyus towards a revolution. Okay? Now remember I told you Maina Njenga ako katikati ya Rigathi Gachagua and Uhuru Kenyatta. Now, I don't have an assurity of whether Maina anasapotiwa na Rigathi Gachagua ama anasapotiwa na Uhuru Kenyatta. Lakini pia tunafaa kuunderstand na tuelewe kwamba this spirit when it wakes up, any spirit when it wakes up, it doesn't matter imeingia nani ama inaanzia na nani. Okay? Because we have seen Rigathi Gachagua akienda kwa mikutano. In fact, wakati alienda kwa mazishi ya bibi ya Kimathi, Mukami Kimathi, aliongea tu kuhusu Mau Mau and the story ikaisha. And the politics za Riggy G zimekuwa za Mau Mau, wakisema kwamba watoto wa Mau Mau sasa wanataka kuchukua kile kilikuwa chao kutoka kwa the dynasties, akisema kwamba watoto wa Mau Mau walipewa shamba lakini hawakuipata kwa sababu dynasties ndo zilienda na mali yao. Now, on the other hand, when Maina Njenga alikamatwa ama wakati Maina Njenga alienda kwa DCI, kulikuwa na hiyo group ya vijana wa Kikuyu ambao walienda kuchant hapo nje ya mlango ya DCI wakisema ama wakidemand kwamba lazima huyu jamaa aachiliwe. Now, part of that group was Azimio leaders. Kulikuwa na Jeremiah Kioni na kulikuwa na governor wa Murang'a, Mwangi wa Iria. All those came in the name of wamekuja kutetea Maina Njenga. So there is this feeling that most probably whatever Maina is doing is being sponsored by the Uhuru side, because Azimio would only represent the Uhuru side. Okay? On the other hand, inasemekana kwamba he is being probed ama anateswa na hii serikali because he is about to become a kingpin in the Kikuyu nation, and so the deputy president Rigathi Gachagua is not happy about it. The reasoning towards ni nani anaweza kuwa amesponsor Maina Njenga, hiyo tunaweza ifikiria baadaye, but this is what I can tell you. Irrespective of who is sponsoring this guy Maina Njenga, if his movement is going to succeed, one person will go down, and that person is Uhuru Kenyatta. As I have told you, this is the spirit of Mau Mau waking up. And the spirit of Mau Mau in the Kikuyu nation revolves around revolution. It revolves around liberating people from a certain kind of oppression. And I'm trying to say, if at all ni President Uhuru Kenyatta ana sponsor Maina Njenga, at one time it will come to haunt him back. It will come against President Uhuru Kenyatta, because wakati hao watoto wa Mau Mau ama wakati hao Mau Mau members wakati watakuja pamoja, and when they will come to settle down and agree, they will come back to the real spirit of the Mau Mau, the real ideology, the ideology of liberation. Na wakati wataulizana ni nani anatu oppress, there is very minimum possibility that they will come to conclude that their oppressor is Rigathi Gachagua, because I don't think there is something I can really associate Rigathi with whatever was owed to the Mau Mau.
But I want you to imagine that there are stories that goes around and saying that ile utajiri ambayo Mau Mau walipewa ama zile mashamba Mau Mau walipigania zilienda na mtu mmoja. It doesn't matter whether it is Kenya Kwanza politicians who say, it doesn't matter whether it is Rigathi, but that belief has been around even before Rigathi Gachagua came to power. So on the other hand, I don't know whether it is Rigathi Gachagua sponsoring, because one, Rigathi Gachagua is tied by the Christianity because his wife is a pastor. And there is no way Rigathi Gachagua can be a strong ambassador for culture ya Wakikuyu and at the same time he becomes strong on Christianity, because most of the times Christianity na the traditional cultures huwa hazipelekani. Okay? But he has this idea that people need to be liberated from their oppressors or from those who stole from them. So at one time, when this gang will sit down and start asking for what belongs to them, they will finally either converge with Rigathi Gachagua. That will be the time when Uhuru Kenyatta will be completely damaged.